Huyu mzee mintoki aitashe aton ntasho pii na intasho igira alotu. Atasema mambo mawili. Moja lakini ya yako ya.
Kejaa enkop? Kejaa na Pastor Dorcas, viongozi, the chairman of eminent persons, wakaniuliza kwa nini ume kuspy kama kuna nyasi, kuna mahali ya kunywa maji. Sasa mimi nikapeleka ujumbe, nikaketi na jamii ya Wamasai, hata nikaenda kwa redio nikawaelezea, oye, mahali nilipokwenda pale ketii toki naa kenyorri yiok. Natolikio apa ajoki ele payian kietuo aton tene tolchani tukakaa na yeye chini ya mti, na yale ambayo tulizungumzia na yeye kuhusu hii jamii mbili yalitimika. Kwanza aliniambia mimi, Ero, mimi naona wewe una chama, si ulisimama juzi na hukuwa na chama? Nikamwambia mimi nilikuwa independent. Akaniambia si hata mimi unajua nimefukuzwa. Nikamwambia ndio. Akaniambia basi tukae hapa tujue vile tutapeleka hii jamii. Tukaketi na yeye tukaelezana, akaniambia wewe kubalia mimi tuende kwa showroom tutafute gari, nambari yetu, engine mpya, kila kitu mpya, driver yake kila tutengenezea, tukae na wewe na hii jamii yote mbili tujue mahali, kwa sababu tukitoa pale kwa Kasongo tutawapeleka wapi? Si lazima tutafute nyumba kuwapeleka. Oye nikiponu nikinya lomon oltasat oninche lonyokeri. Naajoki ore taa piyiolo ajo kaitabaya kuna baa, ore chairman olopeny olorika lele kioma lang wena series pookin nikitii ya Wamunyoro naa keeku enkaji ormaasani. Ore orkarani naa enkaji ormaasani. Oyie amaa tinakata kulo murran lidolta pokira aare ole Parasina ole Kamwaro temisa nikitii, menimene naitaasa yiok ele lee. Menimene. Kayieu najoki nanu enkaji ormaasani, Your Excellency, allow me to talk to them in the mother tongue. Ndio ingie kwa roho yao. Pastor Dorcas, no, let me talk to them. Kayieu naliki ntae ajoki loonyor Enkai enewueji etii osiligi. Ena sirit etii osiligi. Enyoito enkaji e papa o yieyio. Pee mikintoki aapuo kiyala airukurukore kulo ayiok laa kipiripiroo yiok anaa nkulupuok oltuli. Lele orpayian oitabayie naidipa atiaki yiok. Netejo malo ena ele arrabal openy maape enaji ormaasani amu ilaputak lang kulo tung'anak. Oyie keeta dii enkaji nikituputana yiok nalang'u ena aji e Wamunyoro? Keeta nikituputana nalang ena aji? Kayieu duo naomon ntae ajoki lo Maasai lainining'ito saa hizi ata too redioi nainining'ito. Enyoito matusuj ele lee naa mairiamarie pooki tenebo nikimbung'akino ena amu mikipuo aitapong'oo ntae. Ekigira ake aya ntae eneishia. Naa maing'ura entaisere ang ajo kaji etii. Amaing'ura enkulupuoni ang ajo kaji kidim atang'orie ntae. Ena sirit ake ele ayioni naidim ashomo atomitu yiok. Ore enkulupuoni ang naa kidim ake atorrip kiboitare ele murrani. Neenyu taa ninye lo Maasai mpo mairori ntae, meeta olayioni opi anaa ele. Meeta olayioni opi anaa ele. Oloitayio oltau lenye mipurupuroi tenkaraki ele osho. Nisulaki ninye enaji ormaasani, ninye enang'ita tinakata. Kanyoo pee mikinang' iyiok ninye? Your Excellency, sisi tunasema kama jamii, juzi hata sisi wa Maasai tulipoteza vijana wawili wakati ya GNC demonstration huko Narok. Tumezika hawa. Hata mwingine aligongwa risasi tukiona tu hapa na tunajua ni nani aligonga yeye risasi huko huko polisi. Na we want to tell them, please stop killing our children. Stop killing us.
Jana mimi niliona TV wamama wakilia, hata nikatoka na machozi. When did it ever be enough to stop shedding tears of our young, our next generation? Tukimaliza hawa tunaenda wapi? Enyo zona lonyor Enkai marukurukore Riggy G amu ninye ogira ayau mabadiliko pee kijo iltung'anak pooki one term. Amatejo nyoo? Kagira orkoria ailepaki. Kake oyie ntoo mairorie ntae emikipuo ake aaku ilayiok oisiodo teseri nikitii. Amaa ninye osiligi oisho yiok ele lee. Kidimayu peekipuo taisere aitoki aso adung tesiadi ele lee. Emeng'oki? Neenyita amu enewueji oyie kulo kinyikita naa kulo oidim aitiamariyie yiok nemepuo agor iyiok aor iyiok intokitin ang'. Egira aning'uno? Paa amaa taata oloshi tung'ani ogorito yiok pooki ekijoki nyoo? Ekijoki nyoo? Amaa oloinosa Gen Z nikijoki nyoo? Wenkulupuoni ang nikijoki nyoo? Ara olesho.
Asante sana. Asante my brother wakili. Asante sana. Mheshimiwa Ngogoyo, kidogo tu, kete tu kidogo. Acha tumpatie chairman aseme moja, alafu tumpatie Mheshimiwa Ngogoyo.
Your Excellency Rigathi Gachagua na Her Excellency Pastor Dorcas, viongozi wetu Mheshimiwa Senator Seki, Mheshimiwa Ngogoyo, Deputy SG, Mheshimiwa Lempurkel, Ormaasai pookin. Enda supa? Mairorokino taa aikonji. Enchoo taake paajo harambee nijojo one term. Harambee! Harambee! Ashe oleng. Your Excellency, mimi naitwa David Ming'ati Parseina. Mimi nimetoka Kajiado East na mimi ni wa jamii ya Kaputiei. Natoka Kajiado County. Your Excellency, in a special way, let me take this opportunity to thank you sincerely for taking the honor and the great opportunity not only to endear yourself to this community, but to recognize their presence in the land of Kenya. Ever since independence, or let me even say before independence of this country, the struggle for independence of this country, the mention of the name Maasai has been synonymous with the word injustice. You have done justice to this community. We begin a journey to correct the very many injustices that has been done to our people, from development, from leadership, to giving them a voice in the national stage. Your Excellency, I am a bit emotional because of the great honor. This is a great crown for this community. Loomaasai, ore enaa netumi independence te Kenya, neitu aikata kitum enchama anaki olosho ototoni niguana nejo ore Irmaasai nikeni te misa e kitaifa. Ena enkolong edukuya nategeluaki Ormaasani metaa chairman lenchama e kitaifa. And we sincerely thank you. And we know for sure that we have not just been given position in this party called Democratic Citizen for DCP Party or Democracy Citizen Party. We have been given an opportunity to correct the many injustices that has been done to the Maasai community in the Republic of Kenya. We have been given an enabler and an equalizer opportunity in the national stage so that development can go to these people. Your Excellency, words will not be able to explain the gratitude this community have for the honor you have bestowed to them. And we wish to unequivocally say in broad daylight that this is a community that speaks with honesty and integrity. And because you chose to honor us, we shall also honor you.
and your community. When development is spoken in this land of Kenya, when other regions are awarded development money, roads, electricity, this community remains with the word injustice. No roads for them, no job opportunities for them, no representation for them. You have given them that opportunity. We look forward to you and your government that you are going to form, that these people, when other regions are allocated billions of money for electricity to connect to their villages and to do water projects to their people, that this community shall be counted. We look forward that when finally we shall close the chapter of injustice, the land injustices and so many other injustices of land grabbed by big people in this land and outside this nation, that you shall be the first to do restitution to give back this community what belongs to them. Because this is not the day to speak about those issues, but in a sincere way, we are grateful, Your Excellency. We shall walk with you from every village, every county, and every community to bring and be part of the final change of our country, Kenya. Lomaasai ajoki ntae inji. Ore iteru toorentile le Marsabit omaape Iltupeita naa ena chama etii osiligi lormaasani. Eitu aikata kitum erishata naa tenitobiri orbaribara anake teneimakini enkitobirata e serkali netonita ormaasani. Kitobiri oshiake serkali paa kipoti yiok. Anaa menijia oshi naasa? Ore naa taata amu kejo ilashumba kakira oshi participators. Ore taata nikitaa stakeholders. Aa kitaa ilashetak lenkaji. Ore esheti enaaji wena serkali nalotu nikitaa siyiok ilashetak. Kijo ashe, Your Excellency, kwa sababu among the stakeholders and the pillars of your government for tomorrow, you have appointed our great man, Honorable Senator Seki, to be a principal in that coalition. Lomaasai kitabaitie aikata ine? Metaa ore ewueji nirorie Matiang'i aitasheki Irkisii, neitashe sininye Ole Seki aitasheki Irmaasai. Your Excellency, hawa jamii watasimama na wewe. Na hii jamii ni jamii ya kuongea ukweli. Tunajua kuanzia Laikipia kwa Mheshimiwa Lempurkel, Samburu, twende mpaka Ilchamus community ambaye hata hawana representation hata ya constituency, na hata mambo kama Kajiado ambaye tunanyanyaswa kwa njia nyingi. Our key national resource ya Amboseli National Park hatujawahi rudishiwa, na tunaambiwa tuko na mtu wetu State House, na Amboseli hatujafanya nini? Hatujapata. Your Excellency, tunaomba kwamba hii serikali ikienda kutengenezwa, Wamasai wamejionea kwamba they are no longer participators in democracy of this nation, but they are stakeholders in forming government. Your Excellency, Rigathi Gachagua ndiye ameturudisha enzi ya Kibaki. Kibaki alishika Mheshimiwa Parpai, wakakaa DP na Mheshimiwa John Keen. Na wakati Mwai Kibaki alitengeneza serikali, Mheshimiwa Parpai alikuwa Minister of Interior. He was a stakeholder in that government. So Your Excellency, mi naomba jamii yetu, umesikia hata tuko na mpaka watu wa Kiambu County, hata watu wetu wako Nairobi, watasimama viti zote, na ninataka kupeana hakikisho kama the national chairman kwamba every minority, not only the Masai, they have a stake in the DCP party and the coalition that is going to form government. Mimi nieleze watu wetu, mimi nimesomea hesabu. I did mathematics at the University of Nairobi. Kwa hivyo hii mahesabu kidogo nimejaribu kupiga. Your Excellency, nilikuwa nasikia mahesabu yako nilikuwa na mark pole pole. Mimi niko na degree ya hesabu ile ya Saitoti, alafu niko na masters na niko na degree zingine nimesoma soma. Kwa hivyo kwa mambo ya hesabu naomba niwaambie watu wetu tumepiga hesabu, lakini nimeona profesa wa hesabu ni Riggy G, na hii hesabu iko tik. Hatutaanguka, tutatengeneza serikali na tutahesabika na tumeheshimika sana. So Your Excellency, kwa sababu tutakuwa na many other forums, nataka kuambia jamii yetu tutakuwa na launch ya DCP party very soon, either this month or early next month. Hawa watu hawajalipiwa fare, wamekuja on their own. Your Excellency, in a short notice, so many people were calling us and we told them to come and they have come.
Na ni hata si 24 hours, si ni jana tu ndio mlipiga masimu na mkakuja namna hii. Na kama tungepewa notice ya 7 days, si hapa ingekuwa maneno mengine. Hii watu ni wajasiri. Sisi hatukuwagi na uoga na hatutauziwa uoga. Tumesema serikali ni ya one term. Nikimalizia hapo ni sawa? Loma asenda damna ajo kaji David Parseina eno sayo lomoni toonkuapi nipuopuo matijing ena chama amu ninye enchama ang'. Ore ene mwisho, chama inakuwaga na nafasi mbili kubwa, ya national chairman na ya secretary general. Kama tuko na national chairman na deputy SG, si chama ni ya Wamasai? Ore naa toi sheria e political parties meishoru duake mawaita nafasini pookin, ata duake nikishomo aitau yiok ole Seki ena. Neeku ena doi nyoo ene nchama ang'. Najo ashe nemayian taa Enkai oleng. Thank you so much.
Asante Chair. Tulikosea? Eh? Tuliwaibisha kulete Parseina? Your Excellency, hii kijana anaitwa Parseina amekuwa mjumbe, ametafuta bunge Kajiado East for 2 terms. Lakini unaona umembariki. Hii tunakuambia asante sana. Mheshimiwa Ngogoyo, then from there nitamwalika mzee wetu aweze kumwalika kiongozi wetu baadaye. Mheshimiwa Kamanda.
Asanti Senator wetu, Senator Seki. Your Excellency the Second Deputy President, pamoja na mke wako Pastor Dorcas, wakaaji wa Narok, Samburu, Laikipia, Kajiado, wale wametoka Nairobi, wale wote wamefika. Mimi si Solaitoriani. Bwana asifiwe. Ndasoma pogen. Ya kwanza, Your Excellency, ni shukrani nyingi sana. Asanti kwa kutupatia nafasi ya kufika hapa. Tukiongozwa na seneta wetu ambaye sasa ni kiranja kwa meza ambaye mnaketi kama principal, Mheshimiwa Senator Seki. Yangu ni machache na nataka nianzie na kushukuru Mwenyezi Mungu. Na Your Excellency, nikushukuru sana kwa kuchagua Seki aketi kwa kikao ambaye itaamua Kenya ya kesho itakuwa namna gani. Wale watu wengi wamekuwa kwa uongozi apart from marehemu Saitoti, hakuna mtu amefika kiwango ya kuketi kwa hiyo meza. Hakuna. Hiyo Katoo analetewa ripoti, Ntutu analetewa ripoti. Kuna mtu amefika hapo. Hata Lati anapata ripoti, saa ingine hata anafikishiwa na Lenku. Hakuna ule anapata. Si ni Mwenyezi Mungu? Sasa sisi macho yetu imemulika na tunaambia Seki ukiwa kwa hiyo meza, sababu kweli mimi nimekubali wewe ni firstborn, lakini naona kama tuko mapacha tunafuatana. Sasa kwa hiyo meza ile mimi nataka tufanye, wewe ukikaa hapo wakipangana na mkubwa vile wamepangana, wewe unasema waziri wa interior, hiyo ni ya Wamasai. Alafu unasema PS ya mambo ya maji, hiyo ni ya, si hapo ni sawa? Unajua kuna ile vitu sisi tukipata tunajua kujipanga. Na nataka niseme, Your Excellency, a number of things ambayo imefanyika kwa serikali, especially ukiwa naibu wa rais. Sisi tulipochaguliwa tulialign na wewe mapema kwa mambo mawili. Kuna watu marafiki zetu tulikuwa tumeenda na wao kwa uchaguzi, tunapanga kazi. Wale watu wametoka hapa Kajiado North. Kabla ya uchaguzi tulienda kwa nomination. Tulipoenda kwa nomination, tukakuwa na incident ilifanyika kwa nomination ya akina mama ya women rep. Mnajua ule mama alikuwa anaitwa marehemu Teia. So alikuwa ndio women rep wetu wa Kajiado, kapambana. Na mnajua alikuwa yeye ni mtu amelelewa kwa ulemavu, ameishi kwa ulemavu. Mama akaenda kwa mchujo pale kwetu Kajiado North akashinda. Kajiado West akashinda. Kajiado East akawa namba 2 kwa mama alikuwa anaitwa Leyan. Pale Kajiado Central akashinda. Sasa kwa hiyo nomination pale Kajiado South kura ikachelewa karibu wiki mzima.
So kidogo kidogo kura dakika mwisho inakuja ati Teyiaa ameongoza, sasa yeye ni namba 2. So mimi nikaenda kwa deputy president. Sasa hiyo alikuwa ni mbunge na candidate. Kamuuliza, Your Excellency, sasa hii uchaguzi yetu mimi niko na uhakika mbele ya Mwenyezi Mungu huyu Teyiaa ameshi, na mimi nilikuwa kwa timu yake. Akaniuliza swali mara mbili, Ngogoyo, uko na hakika Teyiaa ameshinda? Nikamwambia ameshinda. Akachukua simu akapigia, saa hiyo ilikuwa deputy president, yule jamaa anaitwa Kasongo. Kasongo akashika si? Kamwambia umesema kuja. Kaniambia nifuate, kafuata. Kaenda akaambia rais, kama machozi ya Teyiaa itakaa kwa hii nyumba, wewe huwezi kuwa rais. Kama machozi ya Teyiaa itakuwa kwa hii. Sasa unajua mimi mpaka niliogopa, sikuweza kuongea kwa hiyo mkuta. Simu ikapigwa ikasemekana Teyiaa arudishiwe nini? Ticket. Katoka kwa ukora yake akafanya vile alifanya. Ikawa Teyiaa amehama chama. Lakini one of the things mimi sitawahi kusahau na nilisema kwa mazishi ya Teyiaa, huyu mzee wakati aliona Teyiaa amenyang'anywa haki yake, mama Kiwete Ormaima alisimama na yeye. Sasa mimi nataka niwaulize, kama unatafuta mtu wa kukutetea, unatafuta mtu aina gani? Unatafuta mtu aina gani? Na ndio unaona watu walishikwa na laana wa kuingia viti ya governor, na hawatawahi ingia. Hawatawahi. Kama unajua Ng'oki sasa ndio hiyo. Imewashika sawa sawa. Hakuna siku watafaulu. Unanyang'anya mpaka kiwete ki ya pili. Baada ya hiyo maneno mimi mwenyewe nilienda nikapeleka Teyiaa kwake. Tulikuwa na homecoming ya PS moja hapo kwetu. Kaleta Teyiaa kwake. Teyiaa hakuwa na kazi. Akahakikisha huyo mama anaitwa Teyiaa amefanywa kuwa board ile ambayo huyu Mishuko alikuwa ya CDF. Ile mambo yote hata ugonjwa ilikuwa inamshika, kadi ilikuwa inamshikilia ni hiyo ya board ya NGCDF. Mwenye kupeana jina ni huyu. Mimi sitaangalia wale wako na uwezo. Mimi nasema ule hakuwa na na hakuwa na mtu ya kumtetea. Sasa tukakuja mambo ya pale kwa bunge tunafanya kazi. Mnajua ule kijana wa Loitoktok na Your Excellency, kwanza nikutumie salamu nyingi kutoka kwa Parashina. Kisongo wale wako area, hebu simameni ndio Parashina ajulikane. Si nyinyi ni watu ya Parashina? Parashina anaunga mkubwa mkono. Anaunga mkubwa mkono. Ketini, ketini. Msiongee na nguvu sana. Mambo yenyu boss anajua. So hakuna wasiwasi, ni sawa? Sasa Your Excellency, ukiona kondoo ya mwenyewe iko area, unajua pia mwenyewe yako eh? So kiongozi wao amesema ni one term. Sasa huyo kijana anaitwa Parashina pia alichaguliwa kwa ODM. Na mnajua yako ana network ya serikali. Kamleta hapa kwa Deputy President. Wale mmetoka Loitoktok mnajua kuna madamu umefaidika kati ya Parashina kwenda kwa ofisi yake. Wakati vijana walikuwa wanaandikwa wengine polisi ile Kenya Forest, kuna tu vitu alipitia kwa ofisi na akabeba. So tunaweza kuhesabu kuna kitu tulikuwa tunapa. Mimi nilichaguliwa kwa UDA. Mimi nimeenda State House nafikiri mara kama 4. Wakati tulichaguliwa kiti rais sio ule wa kitambo. Kitambo tulikuwa tunaenda Karen hata upigi hodi unaingia mara moja. So wakati mmoja mimi nikaambia president, mimi naona hatupelekani vile ilikuwa hapo awali. Kaniambia, Ngogoyo, mbona naona ukizunguka zunguka mandege na hiyo kuna mtu mnazunguka naye. So nikamuuliza nani? Kaniambia namba 2. Sasa nikamuuliza, Your Excellency, si niliwakuta pamoja? Kwani mambo ilibadili? Sasa mimi nikamwambia mimi sina haba. Sasa mwishowe nikamueleza, for your information, mimi vile nimefunzwa huwezi anzisha vita mahali hakuna. Sasa mimi nilikuwa napitia pale nakuta tu vitu ya KRA nabeba 2, ya polisi nabeba 3. Nikimwambia kuja unifungulie shule inaitwa Enoma Tasiani Girls milioni 3 sababu alitembea. Milioni nyingine 2 primary. Projects yangu yote hata ya tu barabara mahali nimeomba nikimwambia inaekwa. Na rais bado hakuwa amenipa. Wewe kama ni wewe ukiambiwa chagua utachagua nani? Si ni mwenye anakupanga? So mimi hata ilipofika mambo ya impeachment mimi hawajanitafuta sababu wanajua hawako wananipa. Hawako wananipanga. Na unajua uzuri ya siasa ni hesabu. Unaenda mahali faida yako Iko. Na ndio tukaachia Kato na president waendelee na hiyo State House yao, sisi tukaondoka huko. Na unajua Mwenyezi Mungu ametujalia baada ya hayo yote impeachment ikafanyika, wakasema hawataki Gachagua. Sasa saa hii si tulitoka kwa serikali. Sasa mbona mpaka saa hii bado wanafuata yeye? Kama alikuwa ni mtu mbaya, mbona kwa kila mkutano wanataka kuvuruga? Tukifanya mkutano kama hii leo, nasikia Kindiki anataka kuja sijui kesho kutwa, amepanga saa hii tu 1 hour ago, ametumia message, nataka kuja Kajiado Central. Sasa nani anafuata mwingine? Si yeye ameondoka kwa serikali, ameenda Meru, ameteremka Kajiado, ameenda Samburu, Narok. Sasa nani anafuata mwingine? Si ni wao wanafuata yeye? Sasa mimi nataka niwapee habari. Number one, tuliongea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, katueleza anataka tutembee safari pamoja sasa. Pamoja na Kamwaro na Seki, tukachagua ni nini tungependa kwa chama ambaye yeye ameunda. Si ametupatia huyu Parseina, amekuwa national chairman. Yaani certificate yote ya chama, hata ya deputy president mwenyewe itasainiwa na hii kijana anaitwa Parseina. Yaani yeye akisimama kiti, signature inawekwa na nani? Na yeye. Ule mwingine ataweka signature ni huyu anaitwa Kamwa. Sasa hata wewe kama wewe ni aspirant, wewe utaendaje chama ingine na unajua wale wanasaini ni hawa wameketi hawa wawili? Kule ukienda iko magaidi wengi. Certificate unaweza shangaa imepotelea wapi, na ni mafisi. So mtu kwanza unaenda mahali unaweza kujipanga. And then the second thing I want to say, wale wametoka sehemu ya Samburu, umesikia amesema mwenyewe atakuwa pia na nafasi yao. Watu wanaingia kwa chama kwa sababu chama ndio njia ya kutengeneza serikali. Chama ndio njia ya kutafuta viti. So nataka tuseme tukiwa hapa, mimi nilikuwa kwa wheelbarrow, nimeshuka wheelbarrow, mimi sio mtu ya wheelbarrow. Mimi nasikiza nini? Nasikiza nini? Mnaelewa hiyo? Na ground inasema? Ground inasema? Yaani hata mnasahau DCP mnasema ni ground ni one term. So nikienda kumalizia, nataka niseme pia tukiwa hapa, Mheshimiwa President, ulipatia Soipan nafasi ya kuwa waziri. Na hatuna shida. Ni sawa? Lakini Your Excellency, jeshi inaongozwa na mtu anaitwa CDF. Inaongozwa na mkubwa wa na raia haezi ingilia mambo ya jeshi, sababu jeshi iko na mambo yake. Lakini ile wakati tukisign charter pale Kajiado, sababu nilikuwa na tulienda mpaka ya Narok, hatukukubaliana hivyo. Tulikuwa tumekubaliana waziri wa interior kama vile ilikuwa hapo awali. Sasa kwa sababu hukutupatia hiyo na umepatia Soipan na umeona sawa Soipan ndiye anawezana na kazi. Sisi tuko na maoni tofauti. Maoni yetu ni tunataka tuwe na waziri wa interior. Tunataka pia isiwe mtu mmoja peke yake kwa serikali. Kuna wakati tulikuwa na Ndimama, kuna wakati tulikuwa na Saitoti, na wote walikuwa nini? Mawaziri. Actually Kajiado is the first time sisi hatujapata kiti ya waziri. Na kwa sababu president uko na mipango mingi yako, pia sisi tuko na mipango mingi yetu. Lakini yetu itaanzia na kusema one. Si hapo ni sawa? Mnakubaliana na one term? William Ruto, Kasongo, mtu wa kuiba, arudishe mashamba. Ya mwisho kabisa, Wednesday watoto wamesema wanakuja Nairobi na wanakuja memorial service na wataandamana kwa sababu kuna watoto waliuliwa tarehe 25 last year. Mr. President, number one, usiue watoto. Wachana na wao wafanye maandamano kisheria. Na nakuomba sana Mr. President, usiue, usitumie pia polisi kuvuruga watoto. Na wewe na Sakaja na wengine msilete goons Nairobi. Wachaneni na Nairobi. Wacha vijana wafanye maandamano yao, jioni waende nyumbani. Na usipoleta polisi na goons, hakuna shida yote itatokea Nairobi. Tumesikia Kamket amesema wataleta watu. Haujaongea.
Inspector General of Police, your first job is to protect life and people. Tunangoja tarehe 25. Vijana wakikosa haki yao, ama mfanye vile mliwafanyia last year, Kenya haitaendelea vile mnataka. Lazima tufuate sheria. So I want to conclude by saying we must keep the rule of law. Si hapo ni sawa sawa? Ya mwisho nikimalizia, Your Excellency, mimi ninajua aspirants wengi hapa watapata nafasi baada ya wewe kuzungumza. Kitu tu nitakuomba leo. Mahali tuko na candidates wawili, watatu, si ni haki either tuelewane ama tuende nomination. Sio ni sawa? Your Excellency, hata mimi kama niko na mpinzani nitaenda kwa nomination. Hata mimi niko tayari. Wacha tuwe na chama ambaye iko na uhuru na haki. Tujenge chama smart. Chama ambaye kama sio wewe umekuwa candidate tutasema kweli mwenye ameshinda amenishinda kwa na kama wewe ni candidate wale umeshinda watasema kweli mwanaume ametuweka chini, wacha tuendelee. Si hapo ni sawa? So mimi nataka nihakikishie kama wale watu ambao tuko pia na naibu wa rais tuko tayari tujenge chama vizuri. Wale tumetoka Kajiado msikuwe na wasiwasi. Pesa ni mingi, mabasi nini, controller katoa anazunguka na hiyo kichwa yako kubwa, lakini hakuna shida. Sisi candidate yetu anaitwa Se, na tumesema hatubishani sana, si tukutane kwa ground. Ama ni aje? Tukutane pale Ngong, tukutane Kitengela, tukutane Namanga, tukutane Iwaso. Si hapo ndio itaamua? Ama namna gani? Wao wajipange na sisi pia tujipa. Lakini for the first time nataka niseme kwanza, Sunkuya ataenda nyumbani. Mtu anaitwa Kakuta Maimai ataenda nyumbani. Nani mwingine mnataka aende nyumbani? Nani? Yes, Memusi Kanchory home. Hao wote wanaenda wapi? Sasa wale watu wataingia mmoja. Nani? Ati nani? Ati anaitwa nani? Unaona huyo mama? Huyo anaenda nyumbani straight. Huyo ni sawa sawa? Huyo kwanza aende nyumbani bila break. Hapo ni sawa? Lakini mbona mnapenda ikifika ni hapo ya kupeleka watu nyumbani? Eh? Kwanza huyo Sara, mgoje tu tunakuja Laikipia. Mwenyezi Mungu abariki na asanteni sana.
Hii maneno ya Ngogoyo inasumbua Kasongo. Your Excellency, kama kuna kijana chupafu mzuri ni nani? Nani? Asante Your Excellency, wacha niseme mawili ama matatu kisha nimpatie baba yetu, mheshimiwa wetu, baba yetu Kamanda aweze kuchukua nafasi ya kukualika. Ninaona tu sina nguvu ya kukualika hapa. Lazima tuheshimu uzee. Na tunashukuru. Your Excellency, tunasema tuko hapa leo kwa sababu tunakuja kusema asante. Hii wito ambaye wewe mwenyewe umetuita kwa muda mfupi ya siku 3 ukatuambia nataka kuona Wamasai, maana niko na ujumbe na wao. Tunataka kukuambia asante sana. Emikijogia ashe. Asante kwa sababu kutupatia heshima kubwa ya viti mbili kubwa ya party ya chairman na deputy secretary general ni heshima kubwa sana kwa jamii hii. Mimi ningependa kusema sioni kama kuna mtu mwingine kutoka kwa serikali ya Kenyatta, Moi, Kibaki, Uhuru na huyu aliyeko sasa hivi ambaye tunamuita Kasongo, hatujaheshimiwa, hatujapewa heshima kama vile wewe umetupatia. Na hao watu si wajinga, wanaona ni nini tumefanyiwa. Na ndio sababu unapopiga simu siku moja tu tunafurika hapa.
Na nataka kusema maana hapa tuko na National TV. Sisi tumekuja hapa kama Wamasai na hakuna kitu sisi tumepewa na Wamunyoro. Tumeweka mbuzi yetu kwa soko, tukaweka magari yetu mafuta, tukajileta hapa, na bado tutatoka huko na tumeleta mbuzi na kondoo tuchinje tukule, maana ni kiongozi tumekuja kumuona. Hii mapesa Your Excellency wanatumia wanaringa nayo, sisi tutakuweka kiti bila hiyo pesa. Na hiyo ndio tunawaambia Wakenya, tunataka tulete transformation, freedom ya Kenya yetu, si kwa pesa na si kwa kushutumu na kulazimisha watu uongozi, lakini kwa upendo. Tunakupenda kwa sababu wewe ni kiongozi anayependa haki. Pesa ni mzuri, na vile umetuambia tutakula hiyo pesa. Ikifika mahali ya kukula, ukipatana naye pale kwa kona, pita nayo. Lakini si kitu itanifanya nigeuze mawazo yangu na mafikra zangu niende niuze jamii. Mimi nataka kuambia hawa ni ukweli. Your Excellency, wewe unajua siku ile tukikaa na wewe bunge ya Senate, hakuna kitu hatujajaribu kupewa, lakini kwa sababu hawa watu walituchagua na upendo na kutupatia ile trust, ndio tunasimama, kwa sababu hata Mungu anapenda mtu wa kusema haki, na mwelekeo yako ni ya haki na ukweli. Your Excellency, tunasema ya kwamba kama jamii tutatembea na wewe. That's the second agenda. Tutatembea na wewe. Your Excellency, unajua ninaambiwa you are the only Masai leader, maana unajua Ngogoyo saa ingine wanasema yeye ni Masai wa Ngwashe. The only leader. Na Mheshimiwa Parashina elected eti wako na wewe. Na tunasema si sisi tu wawili. Hawa ni Wamasai wawili. Era keyo rager Masai? Emiti radua. Si ni kama 2%. Tunakupatia uhakikisho kwamba Wamasai wanasimama na wewe katika Jamhuri ya Kenya, katika kila mahali. Wale wengine wako hapo kwa sababu, na nataka kusema hivyo, wale wengine wako kwa sababu ya lazima. Tuende kwa mfano magovernors, siku hizi wakijaribu kuongea wanaambiwa ehe, ngoja utatuona. Natoa uongo? Lakini wangepewa nafasi ya kujieleza vizuri, Your Excellency, roho yao iko hapo. Wote MPs wakaja wa Narok, saa ingine ni kutishwa. Hao wa Kajiado ni vile tu tumejaza. Unajua Your Excellency, sisi tumejaza. MPs wetu wa Kajiado wasimame wale aspirant, uone tumejaza. Wa MPs tu peke yake. MPs, huyu ni Kajiado East, huyu ni Kajiado Central, huyu ni Kajiado West, Parashina tumejaza, Ngogoyo tumejaza. Ni wapi wako nayo? So waende pande ile ingine, tuwanyoroshe. Mketi tu. So ni vile tu tumejaza. Na sisi hatuna wawili wawili. Sisi tunaleta 1 1 1 1, alafu tunagonga 1 1 term. Watu waende. Ama namna gani? Mheshimiwa Parashina yako ng'ambo, Your Excellency. Na timu yake iko hapa well represented. Your Excellency, tunakuwaga na watu tunaita chairman wa group ranches. Huyu ndugu anasema aka hapa na treasurer wake ako wapi? Na secretary group ranch.
Ni kitu kubwa sana Masaini. Sisi tuko na viongozi wa nguvu hapa. Huyu ni chairman, huyu ni secretary, huyu ni treasurer. Elected. Tukienda mambo ya Maroroni. Tukienda maneno, huyu mzee anakaa hapa Lalaito, simama. Huyu alisimama kugongana na huyu mzee anaitwa Kato. He was once aspirant Kajiado South. Wazee wa nguvu na wamama hapa, wale viongozi wetu wa mama enda Shirosenda, hawa wamama wamesimama kwa kiti ya women rep last election. Huyu msichana wangu huyo mweusi alikuwa sijui number 3, na huyo mwingine kaenda na Lea nomination, na huyu msichana wetu ni wa Gen Z, anasimama anataka kwenda kupimana na Lea. Your Excellency, tuko team, full team. So we are not joking. Tunasema, Your Excellency, tuko nyuma yako. And we mean that. Wale wenzetu ambao wanajaribu kucheza cheza na sisi, sisi tutakanyanga. In fact, hakuna mtu, hakuna constituency hatutaleta Kajiado Central, Kajiado County. All MPs, 5 MPs. Rest assured. All MCAs, we want to have 25 out of 25. Your Excellency. Narok tutaachia Orboya na timu yake. Na tutakuwa hapo. Migingwa renda. Kiponu arorolewa. Ama namna gani? Yes. So, Your Excellency, tukisema tunasimama na wewe. Watu wakisema Wakikuyu, watu wa mlima wawekwe watengwe. Wacha watutenge na Wamasai. Yes. Na mimi nataka kushukuru jamii hii. Maana siku ile nilisimama bunge la Senate, walisimama na mimi. That particular day, hiyo siku tu nilisema no, waliniambia uko the right place. Maana hata kabla, Your Excellency, nilienda, na ninashukuru maana Mungu anakuelekeza. Eti mpaka unatoa salamu ya kusema tusikize ground. Kumbe sisi tulienda pale mbele kusikiza hawa watu wanasema namna gani kupitia kwa ile vote ya no yako. Na tukasikiza hiyo ground, tukasikiza, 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 wakasema no, hawa. So mimi kuja kusema no, nilisema kwa sababu ya hawa watu. So lakini hata hivyo nilisema tu kwa sababu nilichoka. Your Excellency, nilichoka kwa sababu mimi na wewe nakumbuka tulikuwa Ilasit na mzee Hoye ako hapa. Ako wapi mzee? Mzee Hoye ako hapa. Nilikuwa Ilasit mimi na wewe na President Ruto. Mzee Hoye, unajua acha niseme ya Kimasai, eh? Hoye ya Kimasai. Tulikuwa na yeye hapo Ilasit na wewe na Mheshimiwa Ruto. Akatuambia nikiingia tu hivi barabara hii ya Ilasit itafika mara moja wapi? Itafika wapi? Taveta. Watu wa Loitoktok. Imefika? Eh? Imefika? Your Excellency, nikakuja na wewe hapo Bisil. Mimi na wewe na Kasongo. Akasimama akasema barabara itatoka pale Mbirikani ipite sijui itokee hapa Bisil, ipate Torosei, ifike Magadi, ifike wapi? Mpaka Narok. Hiyo barabara iko? Kuna dalili ya hiyo barabara? Iko? Your Excellency, unakumbuka vizuri tulishuka, tulitoka na wewe tukatoka Kimana, tukashuka pale Kitengela na boss Kasongo yuko. Akasema hapo Kitengela maji na sewage lazima ikanyanga hapa kabla miaka 2 tu mimi ndaweka hiyo maji. Ulikuwa huko?
Your Excellency, watu wa Kitengela wanangoja maji ya Kasongo na damu. Juzi tu wewe ukamlete hapo karibu na Ngong, Rongai. Mheshimiwa Ngogoyo, unaelewa? What Koredo, oh, my brother from Seki family. Wewe si ulikuwa hapo? Huyu ndugu ni ndugu yangu na anakaa hapo Lolua. Akakuja hapo akasema in the next 4 months, 4 months nitamaliza barabara ya kilomita 54, ama ni 60? 65 kilometers. Akafanya mbili. Contractor akarudi. Akasema mambo ya water and sewerage ya Ndakaini itakuja Kajiado North. Your Excellency, mimi nikaona nimechoka na hii uongo. So hata hii vote ilipokuja tayari mimi tayari nilikuwa nimechoka. Your Excellency, nikasema no to protest over lies. Kwa sababu mtu atakudanganya kama mtoto. So hayo ndio maneno mimi ninajua, siwezi rudi nayo. Na ngoja serikali, wewe utatengeneza, tuwaambie hawa watu ukweli. Anamenja redu. Keleji kenye yo orbayo no omebora yo lukuny. Ama namna gani? So tunasema kama viongozi wako, hatuko na yeye na jamii yetu tayari imetembea na sisi. Tunataka kumwambia Kasongo, mambo ya taifa uchunge, usiwe mtu wa kulete vita katika nchi yetu ya Kenya. Kamketa akisema pale atalete bandits Nairobi na mabunduki na bado hajashikwa mpaka saa hii, hakuna sababu jamii zingine zote zisiseme hivyo. Kunayo Emigilda ya Undioli. Si tunajua kulete bunduki? Si tunajua mahali na Kamketa nanunuaga? Na kwa nini sisi hatujasema hivyo? Na hiyo maneno imeachiwa ni kama hakuna kitu imesemekana. Faruk anasema ana instruct, he directs Sakaja. He gives a governor, elected governor, instructions. Aweke goons Nairobi na ikawekwa. Hakuna chochote imefanyika. Tunaelekea vizuri? Tunaelekea vizuri? Vile vile sisi ni viongozi wa nchi. Kama vile Kamket ni kiongozi elected katika constituency yake. But we don't have any that audacity to tell our people waende wapigane vita na wao wako na bunduki, na tunajua kama nchi yetu ya Kenya. Na maaskari wanakaa tu kungoja. Goons wanatembea na askari, Your Excellency. Tembea, kutembea, wanapewa escort na goons, maaskari wa Kenya. IG yuko pale. Na wanajulikana, cameras zimepigwa, hakuna mtu mmoja ameshikwa. Your Excellency, tunasema, tunamwambia Rais Ruto, that is the reason why we are saying you have one term. That is the reason why we are saying that. And we are together with you. Si tunaonekana Kenya mzima sahi? Yes. Tunamwambia those are the reasons why. Hata kama hatuna agenda, agenda ni wewe. Mimi nataka kumalizia hapo, Your Excellency, nimpatie Mheshimiwa Kamanda aseme hiyo mengine nimemalizia. Asante sana. Mungu awabariki sana. Ashe oleng.
Harambee!
Harambee! Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, mama wetu Her Excellency Dorcas Gachagua, Wamasai hamjambo? Hamjambo tena. Kwanza mimi jamii ya Maa tumekuwa marafiki tangu wakati wa John Keen tukiwa Democratic Party, na vile vile tukiwa na rafiki wangu alikuwa wa karibu sana, alikuwa anaitwa George Saitoti. Nyinyi mnajua hiyo siasa, kama ule mzee wa Loitoktok. Tumepiga naye siasa sana kule Loitoktok ya Papai. Lakini mimi siko hapo. Mimi nataka kusema hivi. Mimi hata hiyo one term sikutaka. Sikutaka hata hiyo term, one term. Si mnajua hivyo? Sikutaka hiyo one term. Yule mtu aliletea sisi one term, mulima hii yote na Kenya hii, ni huyu mzee mnaona kwa huyu. Hapa mulima yote tulitembea akatulima, na tukiwa na serikali na tukiwa na vitu vyote na tukiwa na pesa, na akapeleka UDA ikawa ndio inawika hapa mlima. Wacha niseme, kuna wakati mimi mwenyewe nilikuwa nafungua TV nikiona mimi nafunga. Nikiona Riggy G anaongea, sisi zote mpaka mama tufunge. Hii mtu ndio alitumaliza. Ninataka kusema hivi. Mimi ni mwanasiasa wa miaka mingi sana. Huyu mzee alikuja na jambo ambao hakuna mwanasiasa Kenya hii ameshatamka. Alikuja akasema, mimi nimekosea Mama Ngina, mimi nimekosea Uhuru Kenyatta, mimi nimekosea nyinyi watu wa mlima, tafadhali munisamehe. Jamani, kama hata sisi tunasema shida ile yote tunayo hapa, si tunaomba Mungu atufanye nini? Mimi ndio nimesema, hata mimi kwa miaka hiyo yote sijasema nisamehewa. Na mimi ni kama hii mzee akisema nimsamehe, mimi nilimsamehe kabisa. Na tulikuwa na shida nyingi wakati alikuwa kwa hiyo serikali. Na sisi kama jamii ya Wakikuyu tukitazama watu yetu, sababu mimi mahali nilifika ya mwisho ni waziri na nikaritaya kwa siasa. Sikuona mwanaume ambao tunaweza kumuunga ama mwanamke mkono akomboe nchi hii ya Kenya na mlima hii yetu. Mimi nataka kusema Your Excellency na Mama Dorcas, you are God sent people to Kenya. Kwa sababu hata wakati ulifukuzwa kuna watu walikuwa wanasema Riggy G ni wa mwezi moja, mpe mwezi moja. Ikaenda miezi mbili. Mama Dorcas bado anaomba. Ikaenda miezi sita. Mama Dorcas bado anaomba. Sasa tunaendelea kama mwaka mama anaomba na bado maombi inasikiwa. Mimi nataka kuhakikishia Wamasai, na ninataka kwanza kusema ni kwa sababu gani mama yangu hakupita kwa Wamasai tuzaliwe Wamasai. Sababu nyinyi ni watu wa heshima kubwa sana.
Sana. Huyu mzee na ndio senator, current senator huyu, anasema huyu mzee wetu wa zamani, kama ni watu yetu wa Central hawajui mzee, hawajui nini, hata hawange recognize mimi. Kwa hivyo jamii ya Maa ina heshima na watu yote, na haswa na wazee na wa mama na vijana wetu. Na nimekuwa na nyinyi na ninajua hivyo. Niwashukuru hawa viongozi wa Maa wakiongozwa na Senator na Ngogoyo, ambayo na wale wengine ambao walishikilia huyu mzee, ambayo hawa hawakuweka X yeye kwenda nyumbani. Msidanganywe na mtu. Mlima, msiwe mkaelezwa kuna Mungu mwingine amelala mahali atakuja, kuna mtu mwingine atakuja mahali. Mlima iko na Riggy G hapa. Msije mdanganywa ati mnalala mnasikia mnangoja mtu mwingine gani. Mumeona Meru vile imekuwa? Mlijionea? Huyu mzee hata kila mtu sasa anaanza kwa nyumbani kusema ala, na huyu mtu kumbe hatukuwa tunamjua. Saa hii ndio tunamjua. Hii ni boma ya mambo ingine. Hata ndugu yake ambayo alikuwa mbele yake, yeye alikuwa anachaguliwa na chama yake peke yake, ilikuwa inaitwa GNU, na anatupiga anatumaliza na anaingia. Kwa hivyo ni boma ya siasa na siasa kali na siasa tiba. Mimi ni mzee wa boma hii kwa kisiasa kuliko mtu mwingine yote, mlima wa Kenya. Na vile vile tunasikiza vile tumeambiwa na mkubwa yetu tusikize. Mimi ni mkubwa yake kisiasa, lakini kikofia sasa mimi ndio ninatoa yeye kofia kwake. Mtoto wako akiwa chief, hata ukiwa baba unapiga saruti kwa mtoto yako. Huyu mzee sasa ndio kiongozi yetu, na msije mkadanganywa na watu ambao wanasema ati msikize. Hakuna mtu mwingine tunasikiza. Chama yetu ya DCP, kuna watu hata leo waliniita kuniuliza, watu wanalia, oh, ati mnasema chama moja. Sisi hatukwambii ufunge chama yako, hapana. We endelea na chama yako, unauza sera za chama yako. Lakini wachana na DCP. DCP si tutasema dakika ya mwisho 6 piece katika Central. Yote, viti yote kufagia. Hata kule Amerikani na mahali ingine democracy nasema chama yako ni lazima uiunge mkono, na kila mahali unaenda unasema ni chama yako na ni wale watu ambao ni candidate wako wanafaa kuchaguliwa. Kama husemi hivi watu waanze kulalamika, oh nini, wewe uza sera yako. Kuna mtu anakataa, lakini kama wameona DCP imepita, basi ondoka isipite na wewe. Kaa kando. Sababu usipokaa kando itakukanyanga. Mimi kama mzee ninasema hivi. Sisi tulikuwa kwa upande wa ile mzee rafiki yangu wa kitendawili, na mnajua hivyo. Mimi ndio niliongoza yeye sana, na mlima tukapata 1.3 votes ya huyo mzee. Zamani alikuwa anapatanga 100 peke yake, na Riggy G naye akapeleka ile ingine 4 million pande hiyo ingine. Sasa 5 million almost 6 iko chondo moja ya huyu mzee sasa. Na msije mkadanganya. Unajua kama we huko serikalini hujui kama umemalizika, kwa sababu unapewa pesa ya serikali, unapangiwa mkutano na chief, unapangiwa mkutano na ndio, unapangiwa mkutano na PC, na unafikiri wewe yuko tu. Mpaka wakati wa uchaguzi ikifika, kumbe nilikuwa bure, na watu bado walikuwa na kukula tu. Si mnajua hivyo?
Na wanakumaliza tu na unasema una watu. Hawa watu mnaona wakikula wale wajumbe ni watu bado wa Riggy G. Ni pesa yetu wanaenda kusema ni lazima tukule. Hata nyinyi Masai huko, pesa ikiletwa msiseme ni pesa yenu inapewa watu. Wacha watu yetu wajisaidie naye. Lakini dakika ya mwisho kula ikipigwa, Your Excellency, mimi nasema hivi tafadhali, IEBC hii ya uchaguzi usipigane nayo. Hata Ruto akileta watoto yake kwa hiyo, wacha alete. Wacha aweke hapo. Wacha apange, atapigana. Utapigana na utakuwa umeshindwa na nusu ya milioni ya Kenya, utapigana na nani? Sababu kula kama inapigiwa polling center hivyo. Hata sisi Riggy G, mimi ni Maina Kamanda husema, sisi hamukutuimba kula hata. Mlitushida kikweli. Hakuna mahali kura iliibiwa na tulikuwa serikali. Na turishi na tulikuwa, kwanza mimi nililia sana. Ningeshindwa na mimi ndio nilikuwa deep state. Na kiti imeenda. Kwa hivyo wewe ufikirie wewe ni deep state kule, hii serikali imeshaenda na ikaenda na imepita. Kwa hivyo Wamasai mkiwa kule, mimi Your Excellency tangu 1992 huyu kijana akiwa university na 1997 na 2007 vile ameua watu yetu, na kukawa na shida vile vile, wale watu walifukuzwa mashamba na watu vile vile wakauliwa kwa kanisa, na wale ambao watu walifukuzwa mashamba wote wakaletwa mahali yetu inaitwa Mawingu ya Ol Kalou hapo, na mimi ni jirani hapo, na hakuna hata siku moja alikuja kusema nyinyi murudi kwa mashamba yenu. Mimi nilimalizana na yeye na nikaona hii si mtu ya Mungu, huyu ni mnyama aina ingine, na tafadhali wewe ni Mungu amekutuma. Jiulize saa hii kama hatukuwa na Riggy G. Mjiulize ni nani? Central ni nani? Ha? Central ni nani saa hii? Watu unaanza wanakwama, wanauliza watashikwa. Kwani utashikwa? Na kama wewe ni wakufa utakufa tu. Utakufa tu. Kama wewe ni mtu wa kushikwa utashikwa tu. Hii siasa haina hii mambo ya kuongopa kifo ama nini. Mimi nilimwambia huyu mzee juzi, Kimathi, Dedan Kimathi walienda msitu wakiwa na 23 years. Walikuwa Gen Z. Hata wakati hii vijana yetu muendelee kutetea Kenya hii, msipojitokeza hata mkiuawa mtakomboa Kenya hii. Mkinyamaza hii nchi itaenda, na ikienda sisi tumekula wakati yetu, hawa wengine wamekula wakati yetu, wakati wenu ndio unamalizika. Kwa hivyo msije mkaambiwa na mtu mkae nyuma. Sasa ni wakati wenyu wa kupigania Kenya yenu. Na ile uzuri iko, hamutapigana na bunduki, mnapigana na nini? Na mtandao. Dakika moja mnaandika maneno na mnafanya nini? Niliona juzi mumechora hata mama mwingine jirani kama ati nguruwe, watu wakalia huko sana mkichora hiyo maneno. Watu wa Kenya. Watu wa Kenya ni moto. Na niseme hivi, Kenya yetu, wewe ukifikiria ati itakuwa kama nchi jirani, unaweza kutawala ile miaka unataka uchenji katiba, utachenjia ukiwa mkimbizi. Utakuwa mkimbizi. Hiyo mali yako umekula, kama unafikiri njia hiyo hautaikulia Kenya hii, hata wewe utakuwa mkimbizi kama wale wengine tunasema ni wakimbizi. Kwa hivyo Wamasai, mimi ninataka kuwaambia muwe mstari, na ninashukuru viongozi wenu na tuko pamoja.
Na Central msije mkaambiwa watu wako na shida. Hata mimi nachangaa na huyu mwanaume. Nimemwambia I've been to Kibaki politics, I've been to huyu Mumasai wenu, mimi ndio nilikuwa nataka awe president sana Saitoti. Nilikuwa na watu wengi hawakuwa na energy. Huyu ile energy anayo. Akiongozwa na hivi vijana wetu anaitwa ni Ngogoyo ama ni Ngogoyo Ngogoyo huyu. Vijana hawa na hao viongozi wengine wote. Kwa hivyo nawashukuru na niwaambia tuko pamoja na sisi. Kwanza katika chama yetu tuna nafasi ya wazee katika top, na mimi ndio naongoza hiyo. Alinipa hiyo cheo na nikasema asante. Mimi si mtu wa kuniongopa. Nasema mimi miaka yangu ya kwenda mbinguni imefika. Ukitaka kunimaliza mimi iko 70 plus. Mimi nimefika, Mungu amenipa ile abachichi. Wewe kama unakuja kuchikia Mungu nini, shauri yako. Lakini Maina Kamanda hawezi nyamaza. Ni shauri yako. Na tena kule mnaona kwa Blanches. Kwanza huko ndio Wamasai wazee kwa Blanche, tena watu wako 10. Kwa hivyo ninataka kusema siasa ya huyu mzee ni kama ile nilifanya ya Mwai Kibaki, ambayo alikuwa na heshimu wazee kina Njenga Karume, John Keen na nini, na sisi ndio tulikuwa vijana kama Ngogoyo. Sasa tulikuwa na Papai, tulikuwa sasa lika hiyo tu, sisi tuko nyuma na hao vijana wanafanya kazi, na alikuwa na tuheshimu na kutusikiza na kutushauri hata tukiwa vijana. Ninaona mwenendo huyu ni kama wa ile mzee wa zamani wa Kenya naitwa Jomo Kenyatta. Unajua Jomo Kenyatta alikuwa na mahali naitwa Ichaweri. Sasa ninaona Ichaweri ya pili hapa. Wamunyoro hii ninaona ni kama hiyo, sababu ilikuwa inaunganisha mzee Kenyatta wakati hiyo, wajumbe wa Nairobi, kwa sababu nilikuwako nikiwa kijana mdogo, hangetoka State House kama wajumbe wa Nairobi hawajamuona huko, na kama hawajamuona wateremuke Ichaweri akawaone. Na jioni anakuwa na wazee wengine na watu wa Masai na kabila zile zingine, inamtumbuiza. Ninaona wewe umeiga hiyo mkono, sasa umelete mahali haikujulikana, inaitwa Wamunyoro, Kenya mzima, ulimwengu mzima. Hata watu wanauliza zingepata kachamba huko Wamunyoro. Niwe nikipewa jina ya Harambee. Harambee. Mungu ambariki. Wimbo.
Your Excellency, it's your time now.
Asante sana Seneta wetu Ole Seki, Mheshimiwa Gogoyo, waheshimiwa wabunge, wazee, viongozi wetu wa jamii ya Maa, hamjambo. Enda soba bogi, Messi Yesu. Hamjambo viongozi. Mimi niko na furaha tele kukaribisha nyinyi hapa Wamunyoro. Hapa ndio sublocation ya Sagana, Hobe location, Ruguru division, Mathira West sub-county katika county ya Nyeri. Na hapa ndio nyumbani, pahali nimezaliwa, nimeishi, na niko na furaha sana kumwambia karibuni nyumbani. Ya pili, tutoe hii. Iweke hii. Iwekwe juu yake. Hiyo Masai mtaniumiza sana. Asante mama. Mimi asante. Nataka kusema hii ni heshima kubwa sana kwangu kama kiongozi. Oh, ya Samburu. Haya. Asante sana. Asante sana. Thank you. Asante mama. Asante sana, thank you. Mimi nataka kusema kwa niaba yangu na mama Pastor Dorcas na watoto wangu, natoa shukrani kwa viongozi wa Maa kwa ile heshima mumenipatia kunitembelea hapa nyumbani. Hii ni heshima kubwa. I don't take it for granted. Na nimeshukuru sana na nimefurahi sana. Mimi nilituma ujumbe kwa pitia kwa senator, nikaomba viongozi wakuje tuketi, kwa sababu niko na ujumbe kutoka kwa jamii ya Mlima Kenya. Na nimekuwa nikiulizwa na wazee kama nimefikisha ujumbe, nikakuwa na kazi mingi. Sasa siku tatu nimekuwa Meru, ndio nikamwambia Senator Seki kwa sababu nitafika jana jioni, wazee na viongozi wakikubali wafike hapa leo Jumatatu jioni wapatie ujumbe. Sisi watu ya Mlima Kenya ni waungwana. Sisi ni watu honest na sisi ni watu fair. Huyu William Ruto alikuwa na matatizo sana na sisi mwaka wa 2007. Tukakuwa na vita, watu wetu wakauawa, watoto wakachomwa kanisani. Lakini Rais Uhuru Kenyatta akatuambia ndio turudishe amani na tupange mambo yetu mbele, tusahau iliyopita, tumsamehe na watu wake, tuketi tufanye kazi pamoja.
Akakuja kaunga Rais Uhuru Kenyatta mkono mwaka wa 2013, akakuwa rais wa Kenya. Akarudi akamuunga mkono 2017, akaendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi kama jamii tukamwambia William Ruto, sisi ni watu ya shukrani, na sisi tutarudisha mkono na tutakuunga mkono ukuwe rais. Hapo katikati wakakosana na Rais Uhuru Kenyatta, na Rais Uhuru Kenyatta akatuambia hapana, huyu jamaa ni mwizi, huyu jamaa mkichagua yeye mtalia machozi. Uhuru Kenyatta akajaribu kuongea na sisi, tukakataa, tukasema hapana, sisi ni jamii ya shukurani na sisi ni watu ya kuweka ahadi. Tulimwahidi William Ruto tutamsaidia akuwe rais wa Kenya. Tafadhali Rais Uhuru Kenyatta, hata kama ni mwizi ni wetu, hata kama ni kichwa ngumu, tuko na ahadi. Mimi mwenyewe nilikuwa personal assistant wa Uhuru Kenyatta miaka mingi. Akaniita, akajaribu kuniambia, nikamwambia hapana, mimi sitaki jina ya jamii yetu iharibike, ionekane kama sisi ni watu wadanganyifu, watu ya kutumia watu vibaya. Hata kama hii mtu ni mbaya, hata kama ni mwizi, tutaketi naye vile yako, wacha tulipe deni, wacha tutimize ahadi. Uhuru Kenyatta akasema tuunge Raila mkono, na mimi nikasema tu support William Ruto. Kura yetu tukakawanya, milioni 4 nikapeleka kwa William Ruto, 1.3 Uhuru akapeleka kwa Raila, William Ruto akakuwa president. Mimi ndio niliongoza kampeni yake hapa kwa mlima na mali yangu, na nikafanya kazi mingi sana, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kufika pale ametugeuka. Hata nilikuwa nadhani kama ni mbaya atavumilia sisi mwaka 5, afiche makucha tumchague te. Hakuvumilia, akaanza kutesa watu ya mlima from day one. Alikuwa ile mambo ya 207 hajasahau, alificha tu makucha atutumie tufukishe yeye. Akichapa hata kile kisu cha uongozi aitumie kumaliza sisi kama jamii. So mimi nikiwa pale kama naibu nikaanza kuona dalili. Akafuta watu wetu kazi, akaharibu biashara zao, akanyang'anya watu mashamba huko Kiambu. Huyu mtu akiona shamba halali. Sasa mimi nikaanza kuona hatari. Siku moja nikiwa pale Nyandarua, nikaambia watu wetu, nimeangalia mimi naona giza. Mlisikia nikisema? Sema mimi naona giza. Akafurusha sisi. Uongozi wake ukaanza ni wizi na kupora mali ya Kenya, vile Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia. Watu wakaanza kulia vile Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amesema. Sasa mimi nikajiuliza, hii shida yote nimeweka watu wetu, what do I do? So mimi nikang'ang'ana na yeye nikiwa pale. Akijaribu kufuta mtu kazi, mimi nakataa. Akijaribu hii, mimi nakataa. Wabunge yangu wote, maseneta, akawapatia pesa wanipige na wapige jamii. So ikafika kiwango sasa nikaanza kumwambia hapana. Sasa kiliumana wakati ya finance bill. Mimi nikaenda pale kwa baraza la mawaziri nikamwambia, mimi rais, nimesikiza Wakenya na hii maneno ya finance bill wamekataa, tafadhali tuachane naye. Akasema hapana, mimi ndio rais, ile mimi nataka ndio itafanyika. Wabunge ni wangu na niko na pesa ya kuwapatia, itapitishwa. Wewe hapana pinga serikali kutoka ndani. Nikamwambia rais, lakini si watu ndio walituchagua? Kama wanasema hawataki na ndio wakubwa wetu. Akasema wakubwa ya nani? Mimi ndio rais. Ai, Mimi nikasema basi, mimi nataka karani wetu kwa baraza la mawaziri, andika hapo, nimekataa. Hii maneno haitaendelea na watu watakataa. Na kwa sababu tuko tu hapa, hakuna mahali tunaenda, andika hapo. Ikaandikwa minute, Riggy G amesema haiwezekani. Imeenda kimeumana. Wakenya wamekataa. Amerudi amesema nimekubali. Sasa pahali tumepitana kabisa ni uamuzi ya kuua watoto. Mimi nikamwambia rais, mimi ni Mkristo. Mimi ni mzazi. Mimi ni bwana ya pasta. Siwezi kubaliana na wewe. Yeah? Siwezi kubaliana na wewe kuua watoto. Damu ya watoto haiwezi mwagwa mimi nikiweko. So mimi hiyo nimekataa. Akakongambanisha kila mtu, mkutano ya usalama ikaitwa, akasema nisiitwe, ikapitisha watoto uawe. Tarehe 25 mwezi ya 6. Ndio mimi nikaenda Mombasa. Baada ya kuongea nikaitana. Si mnakumbuka? Na mimi ni naibu wake, kwa sababu mimi si muoga. Watu wakajaribu kuniambia hapana, wewe kama rais ameongea usiongee, lakini nikasema ile ameongea sikubaliani naye. Lazima mimi kama kiongozi nitoe mwelekeo. Mimi nikaita TV nikasema hiyo maneno nimekataa. Hiyo watoto hapana wahuni. Hawa ni watoto wangu. Those are my sons and daughters. And they have a right to be heard. And I disagree with what William Ruto has done. Sasa kutoka hapo sasa kikaumana kati ya mimi na yeye. Sasa tutakuwa hatuongei, tunaongea na message. Akitaka kuniambia kitu na mimi namjibu. Tukiwa mkutano yeye akinitukana, mimi namtukana. Si ndio? Sasa tena mimi nikamketisha chini. Hapo mbeleni ameanza mambo ya Moi ya kugawanya jamii yangu. Yeye ameunda jama kugawanya Wameru na Waembu, anawaambia hao nyinyi ni Mount Kenya East, hao Wakikuyu ni Mount Kenya West. Sasa mimi nikaona hatari. Kura yetu inakuanga na nguvu ikiwa chodomo. Sasa nikaona huyu jamaa vile anaendelea, nikamketisha chini. Nikamwambia wachana na hii maneno, sitakubali. Usijaribu kugawanya sisi. Akaendelea. Akatoka hapo anaita vijana, anawapatia pesa. Chukua ndege na pesa ya maharambee 5 million, zunguka, pigana na huyu Riggy G. Anaita kijana kutoka Murang'a, anamwambia wewe ndio utakuwa rais 2027. Kijana kichwa yake inaharibika, anaanza kuzunguka. Anaenda Kirinyaga, anatafuta mama hapo governor, anamwambia wewe ndio utakuwa rais. Kichwa yake inaharibika. Nasikia? Anaenda Nakuru, anatafuta governor, wewe ndio utakuwa rais, kichwa yake inaharibika. Hii urais ana promise watu zaidi ya 10 na kuwapatia pesa na ndege wazungu, ndio waharibu uhusiano ya watu ya mlima. Mimi nikamkatisha chini, nikamwambia wewe, hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. Wewe ulifaidika kwa sababu hawataki usaliti. Walipoona kama Uhuru Kenyatta anakusaliti na wewe si mtoto wao, wakapiga mtoto wao Uhuru Kenyatta, wasimame na wewe kwa sababu ya usaliti. Wewe ukisaliti mimi na hii jamii, watakuumiza mara 100 vile waliumiza Uhuru Kenyatta. Anasema bana, mimi bana wewe, nimekuwa hapa 35 years. Mimi niko na umaarufu, naelewa wewe unanifundisha nini? Mimi najua hii Kenya. Nikamwambia Kenya unajua, mimi sijui Kenya, lakini mlima mimi najua. Na hii mlima wewe si mmoja wetu. Hata kama tulikupigia kura tunakupenda. You are not one of us. Hii watu hujui hawa watu. Mimi ndio nawajua, mimi ni mzee. Akaenda akaita hii kijana ya Kikuyu, hii vijana dogo dogo ya Serelak. Oh, iko wewe abachana na hiyo mtu. Hiyo mtu wewe ndio ulijileta mlima. Huhitaji huyu mtu kwenda kwa mlima. Wewe si ulijileta ukajitafutia. Kama ulishinda Uhuru, huyu ni nani? Wachana na hii mtu. Tufukuze hii mtu. Mimi nikaita nikamketisha chini.
Nikaita kijana moja ya Murang'a alikuwa anapeleka tukiwa na yeye hapa. Wewe kijana, huyu DP ananiambia ati mimi nakutumia kuhangaisha yeye. Mimi nimekutumia? Kijana sema hapana. Unajua wewe sema ndio. So kaongea, nikamwambia rais, acha niongee na hii kijana kinyumbani. Akiwa ameketi hapo. Nikamwambia wewe kijana, hii mtu hapana mtu mzuri. Kama ameketi hapo kinyumba, hii mtu anakutumia vibaya. Na huyu mtu atakuja kuacha wewe kwa mataa. Tafadhali nakuomba kijana, wewe ni kijana mdogo. Wacha mimi nikulee pole pole, utakuja kuwa mtu kwa hii Kenya. Kaa kwa mabavu yangu vile Uhuru alikaa na Mwai Kibaki. Akajificha hapo kwa Kibaki, akakuja kuwa rais. Mimi nitakusaidia. Lakini hii mtu anakutumia kugawanya jamii. Nikamwambia rais, nimemwambia. Sasa nikitoka akwambie vile mimi nikatoka nikae. Kaenda. So tukiendelea pale mbele akaniita, wewe sasa unataka kuharibu nini? Nikamwambia sasa nataka nikuongeleshe for the last time na sitakuongelesha tena. Hii mlima vile unaenda itakuacha. Na ikikuacha haitarudi. Na hii mlima inakaa kama gari ya Eastleigh. Akaniuliza gari ya Eastleigh ni kusema nini? Nikamwambia ukitaka kwenda Eastleigh upandie pale Koja Mosque, ile Nation House ya zamani, hiyo gari inakuwaga namba 9. Unaingia, unapita pale Globe Roundabout ni namba 9 tu. Unafika Ngara ni namba 9, Pangani namba 9, Mlango Kubwa namba 9, St. Teresa namba 9. Ukifika pale stage ya Eastleigh ya zamani, gari ile ile, driver yule yule, hiyo namba 9 inapinduliwa inakuwa namba ngapi? Naambia hii watu mimi nawajua. Ile siku watageuka wewe, uongozi wako utafika mwisho. Mimi nikamuuliza, akaitwa na huyu mtu ya Nisa anaitwa Nurudin Haji. Kaambiwa wewe tafuta Raila. Ukiwa na Raila na hii watu yake huhitaji watu ya mlima. Tafuta Raila. Sidi akaenda kutafuta Raila. Sasa Raila ni mtu ya kula milioni 1. Ile yake ya Waluo. Hii Wakamba wameondoka, Wakisii wameondoka, Waluhya wameondoka. Sasa nikamuuliza, Wamasai wameondoka. Kamuuliza, wewe umewacha kula milioni 5 unafuata 1 million na unasema uko na umaarufu ya 35 years experience. Mwambia sawa sawa, tuendelee. Sasa the rest is history. Sasa kufika pale ndio nimwambie kwa nini nimeambiwa na jamii nimuite. Huyu William Ruto isipokuwa ni kura ya mlima angekuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Na alishinda na kura 200,000 peke yake. After mlima imempatia 4 million. Amepeleka mimi pale National Assembly na Senate. Ma TV yote Kenya, dunia. Watu ya mlima wameuliza, huyu William Ruto tulichagua ametuaibisha kama jamii. He has humiliated us. Tumepata aibu hatujaona tangu hii dunia iumbwe. Tumeaibika. Ameunganisha kila mtu kutupiga na kutuumiza na kutuaibisha kama community. Watu wangu, jamii yangu walikuwa na uchungu. They don't know what to do. Vijana wakaniambia wanataka kutoka kuvuka barabara, nikamwambia hapana. Wewe ukikasirika uimbe. Utoe makasiriko kwa hiyo makasiriko, tutajua what to do with it later. So mimi nimerudi hapa chini ya ile miti. Nimeita wazee, watu ya biashara, watu ya kanisa, tumeketi. Ameniambia wewe, sikia. Mambo ya hii mtu anaitwa William Ruto tumemalizana naye. Na wewe ukirudi huko utarudi peke yako. Sasa anataka kuunganisha majamii kutupiga. Sisi tuko na shukrani na jamii ya Wakamba na Wamaa.
Sababu saa ile William Ruto ametoa jamii nguo, tumekaa uchi. Wakamba na Wamaa wamechukua blanketi wakatufunika. Huyu Senator Seki aliitwa na William Ruto akapewa shilingi milioni 20 anifukuze, akasema hawezi. Huyu Ngogoyo na Parashina walitishwa watafungwa, wakasema hawawezi. Mimi nikaambiwa niite nyinyi na jamii, nitoe na nirudishe shukrani ya watu wa mlima kwa jamii ya Wamaa kwa kufunika sisi uchi. Namba 2 akaniambia, wewe ni kiongozi wetu, usikubali William Ruto agawanye mlima. Namba 2, anaunganisha majamii kutupiga, tafuta marafiki. Na rafiki wa kwanza tunataka utafute, tunataka ufuate mwenendo wa Rais Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipokosana na Moi, alienda akatafuta John Keen na marehemu Parapai. Wakaniambia hao watu ya Maa ni kama sisi, hawana haramu na hawana dhuluma, ni wangwana na ni watu straightforward. Wewe kwenda tafuta urafiki na jamii ya Maa. Na wakaniambia hawa Maa sisi ni mashemeji, tunaoana, tumefanya biashara pamoja, si ndio? Hata juzi hii maneno ya kazi ndio imekuja, Maa hapana kazi, hao ni mashemeji wetu. Hai shemeji, shemeji hai, mashemeji hai, si nyinyi mashemeji wetu? Mimi nasema, mimi niseme pale Kajiado, pale Narok, pale Laikipia, pale Samburu, Wakikuyu na Wamaa are one people. Tunafanya biashara pamoja, tumeoana, tumezaa watoto pamoja. We must be one. Na I want to tell you, ile kitendo huyu Seki na Ngogoyo na Parashina walifanya pale National Assembly and Senate iligusa jamii ya mlima, hawatawahi kusahau milele, kwa sababu ile mtu tulisaidia na kura zetu against the advice of kiongozi wetu Uhuru Kenyatta, tukawachana na kiongozi wetu, tukafuata vile tunafikiria is right. Huyo jamaa ametutoa nguo in front of other communities, in front of the whole world. Tumeaibika. Viongozi watatu wa Maa wakatafuta blanketi, wakatufunika uchi. For that, our friendship is solid. Na mimi nimetumwa na jamii kuongelesha nyinyi, kuambia sisi tunataka tutafute serikali pamoja. And why nataka mkue happy na mkue very free. Kutoka 2002 pahali kura hii ya mlima naenda ndio ushindi huko. Kweli ama uongo? Kwa sababu politics is about numbers. Chairman wetu amesema mambo ya mathematics. Lazima tufanye hesabu. Hii maneno ya 50 plus 1, kama huna mlima hawezi ingia, si ndio? Na ndio ilisaidia William Ruto. Alikataliwa Pwani, akakataliwa Northeastern, alikataliwa Nyanza, alikataliwa Western, alikataliwa Nairobi. The only place na Lower Eastern, pahali tu alishinda ni kwake na mlima, na hiyo mbili ni rahisi rahisi. Sasa what has happened is the opposite.
Mlima imemuondokea forever. Western imemuondokea. Kisii wameondoka. Wamaa wameondoka. Western wameondoka. Pwani wameondoka. Ni one term, si one term? Sasa Kenya hakuna mtu naongea nani atakuwa rais. Wanaongea ni nani ataondoka. Si ndio maana tunaendelea? Sasa yule atakuwa ndio nataka tupange. Kwa sababu hii ingine mtu ya kufukuzwa hiyo imekubali. Sasa yule atachukua na vile serikali itapangwa, I want us to go together. Tukishikana na Wamaa, tuongezewe Wakamba, Wakisii, Waluhya, watu ya payslip, Gen Z, one, see one term. This game is over. Unless tushindwe kujipanga. Sasa watu wangu wakaniambia, makosa tulifanya ni kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Si ndio? Sasa tumefika kwa mto, dereva anaitwa Kasongo amesema shukeni. Sasa siti yako na steering. Sasa gari ya mtu na logbook ni yake. Sasa zilikushuka. Akaniambia tengeneza gari ya Kenya. Lakini sana sana Wamaa wakuwe pale. Ndio mimi nikaita hao viongozi. National Chairman anatoka Kajiado. Deputy Secretary General anatoka Narok. Watu ya Samburu tumewekea nyinyi kiti yenu, tutaweka hapo. Hii ni chama yenu. DCP is your party. Please own it and drive it the way you want. Ndio nikamwambia Seki, hakuna siku tena Wamaa watakuja kwa meza ya kitaifa kupitia broker. Kwani nyinyi hamuna watoto wamesoma? Wamaa hamjazaa watoto? Si wamesoma? Wamaa watakuwa meza ya kupanga Kenya direct bila kupitia kwa mtu. Na nyinyi Wamaa naona mlikuwa mnajua huyu Kasongo. Ukweli ni kwamba Wamaa hawakupigia yeye kura. That is the truth. Ile kura amepata Narok ni ya Kikuyu na Kipsigis. Ile kura amepata Kajiado ni ya Wakikuyu. Ya Wamaa walipigia Raila. Sasa huyu Raila ameshikana na Kasongo. Si ameondoka kwa hesabu? Ameondoka kwa hesabu. So wacha tupangane vizuri. Nyinyi watu ya Kajiado, this is the first time umekosa cabinet minister. Hata Kenyatta alipea Loitiptip. Si ndio? Kibaki amepea Saitoti. Uhuru amepea General Nkaissery. Si ndio? Kibaki pia amepea Parpai. Sasa hii serikali tutapanga pamoja. Sasa kama Masai ameketi kwa meza, kuna kiti itakosekana Kajiado? Tena ipatikane kiti ya heshima. Si ndio? Inapelekana na heshima ya jamii. Namba 2, mimi Mungu akinisaidia nipate nafasi ya kuongoza serikali. Yeah? Mimi sasa pia nimeelewa ni nani naweza amini. Yeah. Mimi si mjinga. Mimi naendelea kuerevuka. I'll trust them all. Yeah. Hawa ni watu wangwana. Tena ni watu ni kama mimi, hawana uoga. Na mimi nataka nikuwe na watu kama mimi hawana uoga. Nyinyi mnaweza uziwa uoga na mtu? So tafadhali hii serikali tupange pamoja. Mambo mingi mimi huyu Orpoya, huyu Kamwaro alisimama pale, alikosa kiti kwa sababu ya kura zangu, si ndio? Sasa kura yangu si iko. Sasa wewe na Kamwaro, wewe shuka zile zako. Mimi yangu iko tayari. 10,000 na kitu iko pale Narok. Na ni mimi tu kutoa sauti. Si, eh? So pale East, Narok East. Mimi ndio nilisaidia huyo kijana. Nilikuja hapo na Rengangere. Nikatoa sauti.
Siku napigwa nikamuita, nikamwambia Aramat, hata kama umesukumwa unifukuze, kumbuka tu one little good thing nilikufanyia. Eh? Mimi nilikuja pale na Rediangari, ulikuwa umesukumwa, nikatoa sauti kwa watu yangu, umepata. Hata kama hunipigii, si usime simu utoroke, at least nikiwekwa kwa msalaba usipige msumari. Eh? Sasa siku nitakuja na Rediangari. Eh? Niongee na watu yangu. Maneno imeisha haijaisha. So watu wa Narok East mjipange. Eh? Mtajipanga? Mimi watu yangu wako tayari. Hii viti tano ya Kajiado pahali ilipatikana ya Ngogoyo kwa sababu watu yangu niliweka mkono. Si ndio? Parashina pale alijipanga, watu yangu wakaweka mkono. Hii West ilipotea kwa sababu watu yangu walipiga pande ile. East ikapotea. Hii Central ikapotea. Sasa nyinyi wama, mimi nimekaa na watu wangu tumesikizana. Sisi hatutaki kuwa watu ambaye tunataka kila kitu. Tumeamua vijana wangu ya hapa nitawaongelesha. Nyinyi mujipange kama wamaa. Hizo viti yote tano nitaunga nyinyi mkono, all of them. Na watu yangu nitaongea na hawa. Hakuna mtu atakawa kura tena. Pale Kiserian nitaongea na hawa. Pale Kitengela mniwachie. Si ndio? Mimi nataka nioneshe nyinyi niko serious kwa hiyo uhusiano. Hizo viti tano watu ya Maa wachukue zote. Kiti ya governor ya Kajiado hata hakuna kitu ya kuongea. There is no discussion. There is no discussion. Mimi mwenyewe wazee wote ya jamii wa Kikuyu wamenikuta nyumbani. Wameniketisha chini, wamesema sisi kama watu yako, huyu Seki vile alifanya pale kwa Senate, akatufunika uchi kama jamii, tuko na deni yake. Na sisi hatuna mambo mingi tunataka. 2027 tutalipa hiyo deni. Saa 12 tutakuwa kwa laini. Turudishe mkono kwa Seki na jamii ya Maa katika Kajiado. So we Seki, we panga watu yako. Yangu niwachie. Mimi sina maneno. Mimi sina maneno. Hiyo watu wameniambia, watu ya Kajiado. Mwende pia mtafute women rep. Tafuteni kasichana karembo kazuri. Eh? Iko? Kwani hakuna warembo? Hiyo mimi ndio vijana yangu wameniambia tu, bora kakue karembo. Eh? Ndio sasa vijana wakiona kwa billboard wanasema sa hiyo haina maneno mingi, bora mtafute kasichana kare. Kwa sababu hii vijana yetu wanataka kuona sura nzuri. Mtatafuta? Eh? Mambo ya Senate mketi. Mtafute mtu. Hii Kajiado mimi I am ready. Narok, Kajiado, so ile tutaongea tu ni karibu kiongozi wetu kutoka Meru, Mithika Linturi. Pigeni makofi. So ile tutaketi ni mambo ya MCA kidogo kidogo, si ndio? Si tukiomba mbili tatu pahali watu wako wengi mtatuachia, si ndio? Ile MPs mchukue, governor, senator, women rep, MCA kidogo kidogo 2 3 tukubaliane, si ndio? Na sawaja mimi nitakuja Laikipia. Sasa pia msipigane sana. Wale ambaye hawatafaulu, magavana wale watakuwa kwa DCP, tutakuwa na mkataba, viti yao ni nusu nusu, waachie sisi kama chama. Ndio watu wangu wale wote wataanguka na ni wazuri, nikuwe na pahali ya kupeleka hawa, si ndio? Si ndio?
Hii pia Nairobi, my MCA nominated, nitakuwa na nafasi ya minority. So mtanitafutia watoto wazuri kwa Maa. Mimi naleta kwa jiji, watatu wanakaa hapo. Si ndio? Mambo ya Narok, mketi mpange. Pahali mimi niko na nguvu, mnaniambia hapa, kuja ongea. Narok North hiyo ni yenu, Narok East hiyo ni yenu, hata zile zingine mung'ang'ane. Governor, mtafute hii kijana yangu anaitwa Ole Kenta, si ndio? Ole Kenta na mimi ni marafiki na tuko na historia. Okay? Ole Kenta na mimi tulikuwa na yeye na Moi pahali naitwa Vancouver, Canada, 1987. Tena ni shemeji, si yako na msichana yangu, yeah? Mwambie yeye akuje ama niende nichukue msichana yangu. Na huyu Ole Kenta ile alikosa ni kura yangu peke yake. Kama ningekuwa nimempea yangu angekuwa governor. I am ready. And Ole Kenta is a good lawyer, is a good leader. Tena hataki ujinga ya Kasongo. Si ndio? Ole Kenta ako sawa, ako sawa. Wazee mtaongea na yeye. Na muambie yeye, time and tide waits for no man. Jua haigojei mfalme. Wakati ni hii. Saa hii ndio tunaunda serikali. Sisi tutakuwa Narok tariki 30. Tutakuwa na Kalonzo na Matiang'i wa Malwa tukielekea Kisii. Tutasimama hapo kusalimia watu ya Narok. Si ndio? Narok Town. 30th Jumatatu ijayo. So nyinyi mwambie watu wetu wa Narok wajitokeze, tukuje tuwasalimie. Na huyu Kenta ningeomba wazee mketi chini na yeye. Sisi tuko tayari kuunga yeye mkono. We are ready. And Ole Kenta is also a good leader. That is also the truth. So hata tukiunga mkono tunajua Narok iko mkononi mzuri. Si ndio? Pale Laikipia North. Last time niliweka candidate naitwa Maina. Mimi ni muungwana na mimi sitaki kujipenda. Watu wangu ni wengi pale, lakini tuko na Wamaa who are the minority na tumependana, tumesikizana. So katika Laikipia North, Wamaa mketi, munipatie candidate moja Wamaa. Okay? Alafu mimi nitaongea na watu wangu wote waunge mkono. By saa 3 atakuwa mjumbe wa Laikipia North. Ndio? Pale Samburu watu wangu ndio walipitisha governor na senator. Mwende mketi mniambie vile mnataka. Mimi niko tayari to mobilize, to support yule candidate mtakubaliana naye kwa chama chetu, tutaunga mkono. So mimi sitaki nitumie watu wangu kuingilia mambo ya Narok, ya Kajiado, ya Laikipia. Nataka kwa hii uhusiano niunge nyinyi mkono, tufanye kazi pamoja, si ndio? Hata huyu ananikumbusha ile mtoto msichana mzuri, yule mrembo Lesuuda, alikataa kuchukua kisu kunidunga kwa mgongo. So mkipata Lesuuda umwambie wakati ukifika nitarudisha mkono, si ndio? Because she was brave na akakuwa mtu muungwana, akasema yeye hataki to be unfair and unjust to somebody, hajakosea Wasamburu na hajamkosea, si ndio? So tutafanya kazi vizuri. Finally, hii chama yenu ya DCP naomba mkikubali. Sherehe ya kulaunch hii chama yetu tulitaka tufanye Nairobi, Kasongo akakataa. Mimi naomba mkikubali kama viongozi, hii sherehe ifanyiwe kwa Wamaa. Eh? Eh? Mmekubali? Mmekubali? Eh? Mutafanya? Mmekubali?
Asanteni sana. Sasa hiyo sherehe sasa kutafutwa kiwanja private, kwa sababu pia unajua tukifanyia kwa Maa, huyu Kasongo amezoea kututumia wahuni. Sasa kwa Wamaa eh? Kuna mtu anaweza haribu sherehe eh? Sasa DCP ni chama yenu, sherehe ni yenu, mkaribishe wageni na mulinde mkutano, mtalita mkutano. Kwa hivyo hao viongozi sasa, nilitaka kuomba, mumekubali na nimeshukuru. Tutafanya nafikiri tariki 7 mwezi huu wa Julai. So hao viongozi watafute a good venue, mupange. Sisi ni wageni wenu. Sasa mtakosa ng'ombe tunaweza kukula? So kwa hivyo mimi niseme nikimalizia, naomba hii serikali inakuja, Wamaa tuunde pamoja. And our numbers are good. And numbers don't lie. Si ndio? Na hapa kwetu vile mimi nimefanya kazi hapa nimemaliza. Kazi ya mlima nimemaliza. Mimi sina kibarua hapa nimebakisha. Kazi yangu ni kutembea. Ile kazi mimi nafanya hapa ni moja tu, kitu inaitwa voter turnout. Ile mlima tutafanya vile tulifanya 27. Ilikuwa 98% voter turnout. Naomba watu ya mlima, na nitawaongelesha kinyumbani. Nataka 99.9% ya kufukuza Kasongo. Kura ya kwanza ni ya kufukuza Kasongo, ya pili ni ya kuweka rais mpya. In that order. Si ndio? Na nyinyi watu ya Maa, hii itakuwa serikali yenu. For the first time mtajisikia mko ndani ya serikali. Na nyinyi ndio wenye kusema kwa hiyo serikali. Kwa hivyo mimi naomba tutembee pamoja. Nominations yetu itakuwa free and fair. Nimekuwa hapa na candidates wa Narok East wawili, tumekubaliana wang'ang'ane kwa nomination. Yule atapata aende bunge, yule atakosa nipange yeye mbele. Iko makosa tukifanya namna hiyo? Yes. Na gavana wetu viti yake ni nusu, ingine nusu ni ya chama. Wale watu wangu watakuwa wamefanya vizuri, wamesimama na sisi, hawakupata, tunawapanga hapo. Wengine wanakuja kwa serikali kubwa. Sitakuwa namna hiyo? Wamaa tumekubaliana tutembee pamoja. Tumekubaliana tutengeneze urafiki wa miaka na miaka. Na unajua sisi pale Kajiado Central iko familia yetu hapo ya Olekasi. Olekasi family. Hii jina Rigathi ni Olekasi. Lakini sasa unajua hii Wakikuyu ulimi yao ni mzito. So wanashindwa kusema Lekasi, wanasema Riga. Sasa ulimi yao ni mzito kidogo. Hii mambo ya L na R inawachanganya kiasi fulani. So mashemeji mko? Mashemeji mko? The Maa are our in-laws. Sasa mimi nikitafuta in-laws wetu, kuna makosa mimi nimefanya? Na wale wanasikia vibaya ati tumeshikana na my in-laws, wameza wembe. Yeah? Na mimi nataka kuambia vijana na wasichana, kwa sababu ya uhusiano wetu mpya na mashemeji wetu wa Maa, nataka watu waoane. Eh? Si ndio? Si ndio? Nyinyi na muko na ng'ombe hii, wasichana wa Kikuyu msichukue. Kwanza hii weupe mnapenda. Mimi najua mnapenda wale weupe weupe. Sasa wasichana yangu mtachukua? Si mtachukua? Unajua ile maneno ya zamani mlikuwa mnachukua na nguvu imeisha. Sasa ni kutongoza polepo. Natuma simu nini, chips nini, what nini, what kuongeleza mzuri. Si ndio? Mimi nataka kusema ndio hii uhusiano wetu wa Maa na Mlima idumu vizuri.
We want to increase intermarriage among the Maa and the Mlima people. Na mtu asilaumu sisi. Sasa sisi Wamasai wakipenda wasichana wetu iko makosa gani? Sisi tukipenda wasichana wa Masai iko makosa gani? Eh? Atuwalete ng'ombe? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana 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 kwa kunitembelea. And this is the beginning of a journey of friendship and togetherness and one purpose in leadership. Ndio what our chairman Parseina amesema, mambo ya maji Masaini, we deal with it. Unajua hii Kasongo vile Seki amesema, mimi aliniudhi kwa uongo. Anaangalia watu namna hii, anasema within 4 months hii barabara itakuwa imeanza na hakuna budget, na anajua ni wo. Unajua mimi tulitembea na yeye mpaka nikaanza kuaibika, kwa sababu mimi ni mtu ya kusikiza ground. Sasa watu wananiuliza, wewe si ulikuja na hii rais, mlitudanganya kwa nini? Sasa mimi nitajitoa namna gani? Na tulikuwa na yeye. Huyu mtu jana amekuja Meru, because nimekuwa hapo, ameona vile nimekaribishwa, amekimbia hapo na ile mtu ya soprano. Ameenda juu ya gari, anaangalia Wameru, anasema ati yeye ni Mmeru. Sasa Wameru wanamwangalia, wanauliza, huyu mtu ametutaka, amesema mambo ya barabara, amesema Meru itakuwa city, amesema ataleta stima. Kama anatudanganya ati yeye ni Mmeru, hii ingine tunaweza amini? Sasa unajua yeye alifukuza mimi na huyu Linturi na Justin Muturi kwa sababu sisi tunamwambia hapana. Yeye anatafuta watu wanaitwa flower girls, watu ya Yesa, si ndio? Sasa kwa hivyo mimi nimeshukuru, na mimi mumekubali urafiki tutafute, mumekubali tutembee pamoja. Wangapi wanasema tutembee pamoja, tutembee pamoja?